Timu ya Mwitikio wa Kukabili Majanga ya Kompyuta Tanzania, yani Tanzania Computer Emergency Response Team, ambayo iko chini ya Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania, ilianzishwa kwa sheria ya mawasiliano ya kielektroniki na posta, yani Electronic Posta and Communication Act ya mwaka 2010, kifungu namba 124. Kutoka katika sheria hii, TZSET ina kanuni zake, kanuni za mawasiliano na kielektroniki na posta. Sababu kubwa ya maboresho ya kanuni hizi ni ukuaji wa teknolojia ya usalama mtandaoni ambayo inailazimu serikali kufanya maboresho muhimu katika kanuni hizi ili kuendana na kasi ya ukuaji wa teknolojia hii. Mwaka huu 2023 kanuni hizi zimefanyiwa maboresho kama ifuatavyo. Kwanza ni maboresho madogo ya kanuni chache kwenye sehemu ya kwanza na ya pili, yani part 1 and part 2. Lakini pia kulikuwa na maboresho makubwa ambayo ni ongezeko la sehemu ya 4, yani part 4, yenye kanuni 15 hadi namba 18. Kanuni namba 15 inatoa mwongozo wa utoaji wa leseni kwa watoa huduma wa usalama mtandaoni, yani cyber security service providers, ikiwa kwa mtu binafsi au kwa kampuni. Hivyo basi, kuanzia sasa watoa huduma wa usalama mtandaoni, kwa mfano watoa huduma wanaotoa huduma ya tathmini ya mifumo, yani penetration testers, watahitajika kupata leseni hii.
Ili kujua zaidi kuhusu maboresho ya kanuni hizi, tembelea tovuti ya Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania TCRA, www.tcra.go.tz. Nenda sehemu imeandikwa sheria na miongozo, kisha utabonyeza sehemu iliyoandikwa kanuni na utapata kanuni hizi.